Habari kwa ufupi kutoka 87.5 Kili FM inakupa mwanga wa nini kimetokea wapi, kwa nini na muda gani. Hii ni habari kwa ufupi kutoka kona zote za ulimwengu.
Na hii ni habari kwa ufupi kutoka Kili FM Radio. Msomaji wako ni mimi Elizabeth Njau na karibu. Moshi, Kilimanjaro. Wanawake mkoani Kilimanjaro wameipongeza serikali kwa kuwawezesha kujikwamua kiuchumi kupitia vikundi vya kuweka na kukopa fedha. Wanawake hao wamesema hayo wakati wakizungumza na Kili FM habari mapema hii leo mjini Moshi mkoani hapa, ambapo wamesema kupitia vikundi hivyo wameweza kufanya shughuli za uzalishaji mali ikiwemo ufugaji, kilimo pamoja na biashara. Simanjiro, Manyara. Afisa elimu ya msingi ya halmashauri ya Simanjiro Silvanus Tairo ametoa wito kwa viongozi wa serikali na vyama vya siasa kupata chanjo ya COVID-19 hadharani. Ameeleza kwa kufanya hivyo kutahamasisha jamii ambayo kwa sasa ina taarifa nyingi za kupotosha kutoka kwa watu wasio wataalamu wa afya waliopo katika mitandao mbalimbali. Amesema viongozi kuchanja hadharani ni muhimu kuliko kuchanja kwenye chumba peke yao bila kuonekana. Mvomero, Morogoro. Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Morogoro Lucas Lemomo, ambaye pia ni diwani wa kata ya Mutili, amehukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani baada ya kukutwa na hatia ya kuharibu mazao ya wakulima shambani kwa kuingiza mifugo. Akisoma hukumu hiyo, hakimu wa mahakama ya mwanzo Ngerengere Godfrey Ngito amesema mahakama imemtia hatiani katika kosa la kwanza la kuharibu mali za wakulima kwa kuingiza mifugo mashambani na kuhukumiwa kifungo cha miezi 6 gerezani bila ya faini. Tukiwepo bado wilayani Mvomero, mwananchi mkazi wa kijiji cha Dihombo wilayani Mvomero anayejulikana kwa jina la Evodi Pasco amekamatwa na maafisa wa shirika la umeme nchini TANESCO baada ya kukutwa akitumia umeme nje ya utaratibu wa shirika hilo. Akizungumza eneo la tukio, Elizabeth Ali, kiongozi wa kikosi kazi cha kudhibiti na kukagua miundombinu ya TANESCO kanda ya kati, amesema mwananchi huyo amechepusha umeme kwenye mita yake na kupeleka kwenye mashine yake ya kusaga, jambo ambalo limekuwa likisababisha hasara kwa shirika hilo. Kilolo, Iringa. Watu 7 wamenusurika kifo baada ya magari yaliyokuwa wakisafiria kugongana uso kwa uso katika eneo la stendi ya Mbuzi, kata ya Nyarumbo, wilayani Kilolo, mkoani Iringa. Ajali hiyo imetokea katika barabara kuu ya Tazama inayotokea jijini Dar es Salaam kuelekea nchini Zambia na nchi za kusini, ambapo lori la mizigo lilikuwa likitokea Zambia kuelekea Dar es Salaam kugongana na gari ya wagonjwa na kusababisha majeruhi 7. Na katika habari za kimataifa, tuiangazie Afrika hii ya Mashariki. Gitega, Burundi. Tanzania na Burundi zimekubaliana kuimarisha ushirikiano katika sekta ya kilimo kwa kushirikishana uzoefu wa masoko, pembejeo pamoja na teknolojia. Akizungumza mara baada ya kufanya ziara ya kikazi katika mkoa wa Ngozi na Kayanza, alipotembelea kujionea mashamba ya kilimo cha mahindi pamoja na kutembelea taasisi ya utafiti wa kilimo ya nchini Burundi ya ISAB, waziri wa kilimo nchini Tanzania Profesa Adolf Mkenda amesema lengo la ziara yake katika maeneo hayo ni kujionea hali ya ubora wa mazao ya wakulima yanayotumia mbolea ya fomi. Na sasa ni kusini mwa Afrika. Mbabane, Eswatini. Mkuu wa chama cha wafanyakazi cha Eswatini Oscar Nkambule amesema takribani watu wapatao 80 wamejeruhiwa Oktoba 20 mwaka huu wakati wa maandamano ya kuitisha demokrasia yanayoendelea nchini humo. Chama hicho cha wafanyakazi kwa jina la NAPSAU kimesema wanachama wake 50 walipelekwa hospitalini kwa mji mkuu wa Mbabane, huku wengine 30 wakipelekwa kwenye mji mwingine wa Manzini. Imeelezwa mamia wa majeshi na polisi wamesemekana kufanya misako kwenye miji hiyo miwili wakati wakirusha gesi ya kutoa machozi pamoja na risasi za mipira kwa vikundi vya watu vilivyokusanyika.
Serikali pia inasemekana kufunga huduma za internet baada ya picha na video za ghasia kuanza kusambaa kwenye mitandao ya kijamii. Oscar Mkombole amesema ghasia zilianza jana saa 1 ya asubuhi wakati akilaumu maafisa wa usalama kwa kurusha gesi ya kutoa machozi kwenye basi lililobeba wafanyakazi waliokuwa wakiandamana. Na huu ni mwisho wa habari kwa ufupi kutoka hapa Kili FM Radio. Kwa habari nyingine kwa ufupi usiache kusikiliza ifikapo saa 10 jioni. Mimi ni Elizabeth Njau, endelea kusikiliza Kili FM Radio.
87.5 Kili FM.
Present.